Mbinguni, asante kwa fursa hii ambayo umeweza kutujalia. Sisi tumeweza kutoroka tukawa chokora, lakini tuombe uweze kutupokea tena tukarudi katika maisha ambayo Mfalme wewe ungekusudia tuweze kukaa. Tunakupenda kwa udhaifu wetu Kristo, matendo yetu yanatanga mbali na upendo wako. Naomba uweze kuzungumza na wana wako, na ni kupitia jina lako Yesu tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niweze kuchukua fursa hii ili tukaweze kuzungumza kwa kipindi kifupi, tukaangalie neno la Mungu ili tukaweze kujifunza. Na naomba pia na majirani wetu ambao wanasikia sauti hii kwa muda ambao ni mfupi sana, tuweze kuwakaribisha ili tukabarikiwa kwa pamoja, maana neno hili si langu, neno hili si la mtu yoyote ambaye yuko hapa, neno hili ni la Mungu ambaye ametuumba sisi wote. Wapendwa, nilipokuwa nafikiria na tafakari ni nini Mungu anataka tuweze kuzungumza, kuna swali lilikuja ndani ya maisha yangu, na hili swali ndilo litakalo tuongoza katika kipindi hiki ambacho ama katika sermon hii. Na mimi naomba nikuulize na wewe uulize aliye karibu na wewe. Je, jinsi kunavyokucha, siku inavyopambazuka na ingine kuingia, je, does the pressure increase or is it increasing, decreasing? Je, mnajua pressure ni nini? Hiyo jina ya Kiswahili mimi nilikosa. Mnaelewa ninapomaanisha pressure? Je, tunapoendelea kuishi, tunapoendelea katika siku hii, anaongea kuhusu msongo. Msongo ni stress. Na mimi sitaki tutumie stress. Nataka tutumie pressure. Jinsi siku zinavyoendelea, jana na leo, je, pressure katika ulimwengu inaongezeka ama inapungua? Naomba mnijibu tu, inaongezeka ama inapungua? Inaongezeka ama inapungua? Inaendelea kuongezeka. Mimi kwa fikra zangu, nilipokuwa mtoto mdogo, nilidhani kwa sababu sisi tulisoma nasari. Mtoto alipokuwa nasari alikuwa anachekelewa sana. Ama ninyi hamkuwa mnachekelewa kwa nasari? Mimi nilidhani kuna vile kuna kawimbo hata tulikuwa tunaimba ka nasari, tunasema nasari kuna vile wanakaa tukiwa watoto wadogo, kama pia nyinyi mlikuwa kwa hiyo class. Mimi nilifikiria nikitoka nasari niende class 1 maisha yangu yatakuwa mazuri zaidi, kumbe pressure iliongezeka. Nilipofika class 8 nilifikiria ama nilitafakari na niliangalia nikadhani ya kwamba nikimaliza class 8 niende form 1 maisha yangu yatakuwa mazuri zaidi ama yatakuwa yamepungua pressure. Kumbe pressure iliongezeka. Nilifika nikaitwa mono. Nilipomaliza form 4, nilipotoka sorry form 1 nikaenda form 2, nikaanzia set books. Nilidhani ya kwamba masomo yalikuwa magumu form 1, kumbe form 2 yanaendelea kuwa magumu zaidi. Kwa wale ambao walifanya business studies, nilipofika form 3 nilidhani ya kwamba maisha yatakuwa rahisi, kumbe yakawa magumu zaidi katika maisha ya masomo. Tukaanzia kama chemistry, tukaanzia kitu ilikuwa inaitwa moles. Kama business studies, tukaanzia vitu zilikuwa zinaitwa accounts. Masomo yakawa magumu. Nilifikiria kwamba nikifika form 4 nitafanya summary haya yote nimesoma. Kumbe kuna mahesabu zingine ambazo tulifanya zinaitwa matrices, sijui nita apply wapi katika maisha yangu, maisha yanaendelea kuwa magumu. Nikamaliza form 4. Nilipoenda college nilidhani ya kwamba maisha yangu yatakuwa rahisi. Kumbe vile ninavyoendelea kuishi katika ulimwengu huu ndivyo pressure inaendelea kuongezeka katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna wakati nilikuwa nimeajiriwa, na kabla ya nipate kazi nilifikiria kwamba nitakapoajiriwa maisha yangu yatakuwa mazuri na nitakaa vyema ama nitakaa maisha raha starehe nitakapoajiriwa. Kumbe sheria za kazi ni ngumu ambazo zilifanya nikasema mimi sitaki kuajiriwa tena mzee. Yaani mimi nilipokuwa mtoto mdogo na mpaka saa hii maisha yangu nikikaa chini nifanye hesabu, pressure katika maisha yangu imeongezeka. The same na maisha yako. Jinsi unavyoenenda, ulipopata mtoto wa kwanza, ulipobarikiwa na mtoto wa kwanza, ulidhani ni raha starehe. Alipoanzia kugrow ndio unakuja kugundua kwamba kumbe pressure inaongezeka katika maisha haya.
Na nimeajiriwa si kampuni moja. Kwa ile kampuni nyingine ambayo nimeajiriwa, nilidhani ya kwamba nikianzia hapa chini ni starehe. Nilipofika kiwango ingine hapo ya juu, stress ikawa mingi zaidi, pressure ikaongezeka katika maisha haya. Wapendwa, nataka uweze kugundua ya kwamba jinsi siku inavyopambazuka na ingine inapoingia, stress na pressure katika ulimwengu huu zinaendelea kuongezeka. Kuna wale ambao wanajidanganya ya kwamba unapofanya kazi kwa bidii sana, unapopata, if you incur a lot of wealth, unaishi maisha mazuri, you are lying yourself. The more you incur wealth, the more pressure you get in this life. The more unakuwa maskini, the more pressure inaongezeka katika haya maisha. Hakuna uzuri wa haya maisha. Kwa ule ambaye anadhani ya kwamba, na wapendwa, niweze kuuliza, nilitafakari Njoroge nikajiuliza, Njoroge, kwa sababu ufunguangi siku ya Sabato, ikifika town wewe ndiye maskini namba 1 kwa wale ambao wako town. Wale wanafanya kazi siku 7 au ndio tajiri zaidi. Sasa mimi nikaanzia kujiuliza, yaani ninapoendelea kupumua katika ulimwengu huu ndivyo pressure inaendelea kuongezeka katika maisha yangu. Mimi niko na mtoto junior secondary. Alipokuwa anajua junior secondary, mimi ndio najua cost ya masomo inamaanisha nini. Kuna ule ambaye ako na senior secondary pia ako naye. Kwa ule ambaye hajafika hapo, nataka nikwambie si mchezo, na nataka niwaambie kipindi chenu mtakapofika itakuwa zaidi. Mtakuwa na pesa. The more unaendelea kuishi, the more pressure inaendelea kuongezeka katika maisha haya. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niwatangazie siku ya leo. Kuna wale ni shinikizo hiyo wanasema ndio. Kuna wale wanafikiria kwamba atakaponunua gari, yaani alikuwa anatembea mguu, atakaponunua gari maisha yake yatakuwa raha starehe. Nataka kukuambia unachukua pressure ya mtu ambaye ako na gari. Tunaelewana? Kwa yule ambaye leo anatafuta kazi, utakapopata kazi unaanzia maisha mengine ya stress kwa wale ambao wameajiriwa. Those people employed today, wale ambao wanafanya kazi kwa makampuni wanajua ni nini inamaanisha. You have to send the report in the evening. You have to send your location where you are in the morning. Kama sisi tulikuwa tunafanya kazi field. Every evening lazima utume report ya umefanya nini the whole day. Hiyo report ambayo unatuma Njoroge ni vile tunafungua jioni, unaenda umepata kitu kidogo, na mwajiriwa wako anataka utume a very good report. Jioni anakujibu anakuambia you're not serious. I will send you a show cause letter. Unapewa warning, tutakupea warning letter because you're not serious. Yaani maisha yanaendelea kuongezeka, piling after pile, pile after pile, pressure after pressure. Nataka niwatangazie wapendwa, na pia na majirani wetu, usijidanganye unapotoroka uso wa Mungu ndivyo maisha yanaendelea kuwa mazuri. Pressure after pressure. Unaponunua gari ndogo kama hiyo ya Njoroge, Njoroge nataka nikuhakikishie leo, hata ukinunua TX still the pressure will pile more ya watu wa TX. Tunaelewana? Kuna mtu anafikiria kwamba mimi nikiweza kupata leo mahali naweza chukua kaloni ka 10 million, maisha yangu yamekuwa sawa. Nataka nikuhakikishia kwamba you will mess yourself more, more pressure every day. Every day you incur more pressure. Bwana Yesu asifiwe. There is a new pressure every day. Na leo kwa sababu ni siku ya wanaume, naomba niweze kuzungumzia wanaume wa hili kanisa na wanaume ambao wanasikia sauti hii, ya kwamba kila siku kuchao pressure inaongezeka, pressure inaongezeka. Na kuna wale ambao wanajidanganya kwamba hii shida ambayo niko nayo mikononi mwangu inahitaji nifanye kazi zaidi. Yaani haifai ama haitoshi siku 6 ambazo Mungu amepeana niweze kufanya kazi, inabidi niongeze siku nyingine ili nifanye kazi siku 7 nitajirike haraka, hii pressure iweze kuniondokea. I want to tell you the truth. You are adding, inaitwa nini? Salt. You are rubbing salt on a fresh wound. Ukiweza kukata kidonda uweke chumvi, ndio utajua utamu wa mtu kuwa amekatwa. Uchungu wa kukatwa si mbaya kama wa kuongeza chumvi. Ukiongeza chumvi, maisha yanaendelea kuincur more pressure. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa nikatafakari, nikajiuliza, je, Mungu katika ulimwengu huu, samahani, huyu anaitwa nani? Paul Mbona anauliza, mbona nilizaliwa? Mbona nilizaliwa? Kwa sababu mimi ninapotoka naona dhambi. Mwili wangu matamanio yake ni dhambi. Kila siku kuchao maisha yanaendelea kuwa magumu. Nitafanya nini mimi kama mwanadamu ili niweze kuwa na maisha mema? I want to confirm to you today, kila mtu anayesikiza sauti hii, jinsi unavyotanga na kukimbia mbali na uso wa Mungu, ndivyo pressure inaendelea kuongezeka katika maisha yako. Jinsi unavyotafuta Yesu, ndivyo pressure inaendelea kupungua katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaweza kuangalia na tutasoma maneno mengi hapa ya kwamba in your life is the pressure increasing or decreasing? Umetafakari, nimewafungua mawazo kidogo. Hebu endelea kutafakari pia, angalia maisha yako. Ukiongea na mzee alipokuwa na kijana na mpaka sasa hivi maisha ni tofauti. The pressure is increasing every day. Now, as we near ama as we go close to the end days, ama Yesu anapoendelea kukaribia kurudi, pressure inaendelea kuongezeka katika maisha haya. Kuna tofauti, kuna pressure tofauti tofauti, lakini naomba tuweze kuangalia katika Biblia mifano ya watu kidogo kidogo hivi ambao pressure iliingia katika maisha yao. Mtu ambaye alikuwa anaitwa Adamu, ambaye Mungu alikuwa amemuumba yeye mwenyewe kwa mikono yake. Wacha sisi tumetoka kwa Adamu. Adamu aliumbwa na Mungu yeye mwenyewe. Adamu alipuliziwa pumzi ya Mungu yeye mwili wake. Wapendwa, Adamu alikuwa anafurahia ama he enjoyed a very good relation. Mimi naamini sauti yangu ni kubwa kiwango kwamba hakuna mtu atalala. Kwa wale wamelala, amsha ambaye amelala karibu na wewe. Sauti yangu ni kubwa kiwango kwamba kama unaweza lala na hiyo sauti, mimi sidhani kama kuna mtu mwingine sidhani kuna mtu mwingine ambaye anaweza fanya wewe usilale. Nataka kusema hivi, Adamu alikuwa anafurahia uhusiano mzuri sana na Mungu. Adamu alikuwa anaonana na Mungu wakiongea uso kwa uso. I want to imagine environment yenye Adamu alikaa, yenye nyoka hawaumani, simba haui mtu, hakuna mimba ya kukudunga, hakuna kusweat. Environment ya Adamu ilikuwa very perfect environment. Adamu alikaa maisha mazuri sana. Adamu hakuwa na pressure. Adamu was not paying any bill. Adam was not paying school fees. Adam was not paying anything in this world. Lakini cha kushangaza ni kwamba the moment Adamu aliharibu uhusiano wake na Mungu, pressure iliingia katika maisha yake. Na akatoroka katika shamba Edeni akijidanganya kwamba atakapotoka Edeni ndipo ataweza kupata maisha mema. Uongo ni kwamba yeye alijidanganya katika mawazo yake, jinsi anavyoenda mbali na Mungu ndivyo anakaa maisha mazuri. Ukweli ni kwamba Adamu alipotoka katika uso wa Mungu hivi, pressure iliongezeka. Mnaposikiza ama mnapoona vile tunakaa hapa saa hii, hebu fikiria tutoe hii tenti. Tuondoe tenti gani? Tuondoe tenti hii. Mtavumilia ile jua iko hapa?
Hapana.
Mtavumilia ile jua ambayo iko hapa bila hii tenti? Kwa hivyo hii tenti inatusaidia sana kutuzuia nini? Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Unapotoka mbele ya uso wa Mungu hivi, jua linapoanzia kukugonga, that is the pressure I'm talking about. Adamu alijaribu kutoroka, alijaribu kutafuta majani ajitengenezee nguo, alijaribu kujidanganya anaweza kupata maisha mazuri tena, lakini ukweli ni kwamba Adamu less God was not a human being again. So the moment unaondoka katika uso wa Mungu hivi kidogo, pressure starts piling in your life. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo una invite more pressure. Kwa hivyo hata wale ambao wanafanya kazi siku ya leo, ambao wanakataa kusikiza hii sauti, nataka kuhakikishia si eti wako na maisha mema zaidi sana. Tunaishi katika ulimwengu ambao ni ulimwengu kama vile tunasema unaongeza pressure after pressure. Kuna mtu alikuwa anaitwa Daudi. Daudi alichukua mke wa Bathsheba, na mnajua kile alifanya, na akaua mume wake Uria.
Daudi alipofanya hicho kitendo, pressure started piling in his life. Familia yake ilipata laana. Watoto wake walifanya vitendo ambavyo hakuna mzazi angeweza kufurahia ama akiona yanafanyika. Ni mfano mwingine wa mtu ambaye alikaidi sauti ya Mungu na pressure.